Tengeneza aina tatu za smoothie. Basi kama unavyojua kuna tofauti kati ya smoothie na juice. Unapotengeneza juice ni kwamba inabidi ku blender alafu uchuje upate tu kile kimiminiko. Lakini smoothie hamna haja ya kuchuja. Una blender alafu smoothie yako iko tayari kunywea. Kwa sababu unapochuja yale matunda unatoa yale makapi ambayo ni muhimu kwenye afya zetu. Yale makapi yanasaidia mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza smoothie mara kwa mara kuliko juice ili kupata faida zote zilizopo kwenye matunda au kwenye mboga mboga. Basi leo hii nitatengeneza smoothie ya embe na ndizi. Smoothie ya pili itakuwa ni green special, bila kusahau smoothie ya tikiti maji. Smoothie yangu ya kwanza itakuwa ni ya embe na ndizi. Na katika kutengeneza smoothie basi inabidi uwe na kimiminiko. Kwa hiyo mimi nimeamua kutumia maziwa fresh. Unaweza ukatumia maji, unaweza ukatumia maziwa mgando, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Kwa hiyo tutaanza kutia maembe yangu. Na hii unatumia blender ya kawaida tu kama blender ya kutengenezea juice. Raha yake tu ni kwamba hamna haja ya kuchuja. Wewe unaweka embe, natumia ndizi. Kwa ndizi nayo ni nzuri kwa sababu inaongeza ule sukari, yani inakuwa na utamu fulani hivi. Kwa vile tunatumia ndizi basi hamna haja ya kuweka sukari au asali kwa sababu ndizi yangu ina sukari. Na pia inakuwa na afya kwa sababu unatumia sukari halisi. Kwa hiyo utaweka maziwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba viko size moja. Kwa hiyo ukisha blend, ukiona kila kitu kimeshachanganyikana, smoothie yako iko tayari. Hamna haja ya kuchuja, hamna haja ya kuhangaika kutoa vipunje punje. Smoothie yako iko tayari kunywewa. Unaweza ukaona jinsi ilivyokuwa nzito. Kwa hiyo hapo umepata virutubisho vyote vilivyoko kwenye embe, vilivyoko kwenye ndizi na maziwa. Kwa hiyo hii ndio smoothie ya embe na ndizi. Smoothie yangu ya pili ni kama ninavyopenda kuita green special. Utatumia parachichi na mboga za majani. Unaweza ukatumia spinach, unaweza ukatumia mchicha, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Kwa hiyo utaanza kuweka parachichi. Na parachichi lina faida nyingi mwilini. Ni tunda mojawapo ambalo lina mafuta, na haya mafuta yake ni muhimu kwenye afya. Wanapenda kusema kwamba ni mafuta mazuri sababu ni mafuta ya kwenye mimea. Kwa hiyo unaweka parachichi, unatia mboga zako za majani kama ni spinach utakavyopenda mwenyewe. Na kwa vile hivi vitu ni vibichi, basi mboga zako inabidi kuziosha vizuri. Na sasa hivi nimeamua kutumia maji. Unaweka maji yako. Alafu kwa vile unaweza kuona kwamba vitu vyangu ninavyovitumia havina sukari sana, basi natumia asali. Asali ni bora kuliko kutumia sukari. Kwa unaweka asali yangu kuongeza utamu. Na pia kama una tangawizi unaweza ukatia tangawizi, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Kwa hiyo hii ndo green special smoothie. Kwa hiyo smoothie yangu iko tayari. Unaweza ukaona kwamba ni kitu kirahisi kutengeneza. Hata asubuhi unaweza ukawatengenezea watoto. Ni kinywaji kirahisi na chenye vitamin. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ndo green special. Na uzito ni kama wewe mwenyewe utakavyopenda. Kama unapenda nzito zaidi basi utapunguza maji. Kama unapenda iwe na kimiminiko basi utaongeza maji. Lakini mimi napenda iwe na uzito uzito fulani hivi. Kwa hiyo hii ndio green special. Ina vitamini kibao kwa sababu mboga za majani zina vitamini nyingi, parachichi lina vitamini. Kwa hiyo smoothie yangu ya green special iko tayari. Tutamalizia na smoothie yetu ya mwisho ambayo ni ya tikiti maji. Smoothie ya tatu itakuwa ni ya tikiti maji. Basi kama unavyoona natumia tu tikiti maji, sababu smoothie hazina formula. Unaweza ukatumia tunda moja, unaweza ukatumia mboga mboga, unaweza ukatumia tunda zaidi ya moja. Cha muhimu ni kuzingatia kwamba wakati unatumia maziwa au maziwa mtindi, basi usitumie yale matunda machachu, kwa mfano machungwa, kwa sababu maziwa yatakatika. Kwa hiyo zaidi ya hapo hamna formula. Unachanganya kila kitu, una blender, smoothie yako iko tayari.
Kwa hiyo hapa nitaanza na ile tikiti maji. Na tikiti maji mara nyingi yanakuwa na maji mengi, ndio maana inaitwa tikiti maji. Kwa hiyo nitatumia tikiti maji na pia yanakuwa na sukari. Lakini ili kuhakikisha kwamba inakuwa na kimiminiko kidogo, basi nitaweka maji kidogo, na kwa vile naongeza maji basi napunguza ile sukari iliyoko kwenye tikiti maji. Kwa hiyo nitaongeza asali kidogo ili kurudishia ile sukari ambayo nimeipunguza na maji. Asali kidogo na blender hapo, smoothie yetu tayari. Simple. Kwa hiyo smoothie yangu iko tayari. Unaweza ukaona hii ndio smoothie ya tikiti maji. Smoothie zangu ziko tayari kama unavyoona, nina smoothie yangu ya embe na ndizi ambayo ina utamu bila kuongeza utamu wa ziada. Sijatumia sukari wala asali kwa sababu ndizi ina sukari, embe lina sukari, kwa hiyo hamna haja ya kuongeza sukari. Kwa hiyo ndio smoothie ya embe na ndizi. Ya pili ni smoothie ambayo napenda kuita Green Special. Hii ina virutubisho kibao kwa sababu tumetumia parachichi na mboga za majani. Kwa hiyo kwa wale watoto wasiopenda kula mboga za majani, watengenezee hii. Mwisho kabisa ni smoothie yangu simple ya tikiti maji. Nimeongeza tu kaasali kidogo ili kuongeza ule utamu ambao niliongezea maji. Lakini ukipata tikiti ambao lina utamu, kwa sababu matikiti yanatofautiana, basi ukipata ile tikiti ambao lina utamu, hamna haja ya kuongeza asali. Basi natumaini utakuwa umeenjoy smoothie za leo. Tukutane wakati mwingine.